To my channel. And also press this bell icon.
Bana Kisugu, hatujabahatika tangia mmeweza kupangwa makundi yenu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wengi wanasema hamkustahili kombe la shirikisho, mlitakiwa muwe klabu bingwa. Maoni yako ni yapi?
Wako sawa, wako sawa, wako sawa.
Wako sawa?
Na sisi wenyewe Simba tunaamini kwa ukubwa wetu na uzito wetu tulistahili kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mpira una matokeo, mpira una maajabu yake. Sisi kama Simba tumekubaliana yote ambayo alofanyaje aliyotokea. Tuko katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kimsingi draw jana imeshapangwa. Lakini naambie tu baadhi ya watu, Simba kushiriki katika mashindano ya shirikisho jana amepangwa makundi ya shirikisho vilabu bora barani Afrika, Al Ahli Tripoli. Sasa ukimwona mtu anajaribu kusema kwamba hawa wanajitafuta, mtafakari ndani ya kichwa chake, experience yake ya uelewa ukoje.
Inawezekana kichwa ndani kuna
Kutakuwa na shida ndani ya kichwa. Alafu kuna baadhi ya watu wanasema wachezaji wa Simba hawana experience. Sio kweli, huku ni kupotofu. Experience ya mechi za kimataifa maana yake unapata kwa mchezaji kushiriki kwenye mechi za nini? Za kimataifa. Hivi ninavyozungumza mimi na wewe, baadhi ya wachezaji wa Simba wameteuliwa kwenye timu zao za taifa, wameshakwenda.
Wanambeza sana golikipa wenu ambaye mechi moja tu ile ya Coastal Union huenda labda hakuwa.
Kubezwa ni jambo la kawaida. Amebezwa Muhammad, amebezwa Isa ibn Maryam kwa maana ya Yesu. Wai Kamara. Kwa hiyo jambo la kubeza lipo, na hili madhara wala usio na mashaka nalo. Lakini kubwa kwenye msingi tunazungumzia namna ambavyo Simba alivyokwenda kushiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Ukiangalia makundi ya jirani zenu, kundi la jirani yenu.
Sikupata hiyo nafasi. Experience yangu, target yangu kuiangalia Simba. Na moja kwa sababu nafuatilia mambo mengi ya Simba ili kuona namna ambavyo wana Simba tunashauriana kwenda kufanya vizuri katika hayo mashindano.
Huna habari kabisa kwamba
Waswahili wanasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Lakini Kisugu bana, watu wanabeza kutokana, inawezekana kwenye hii misimu miwili mitatu wanasema mtaishia labda robo finali. Kwa namna ambavyo umeona timu yako imeanza usajili, unaona mnafika wapi hasa msimu?
Ni ngumu sana kuwazungumzia watabiri, naogopa sana. Kwa hiyo watabiri wape nafasi yao ya utabiri, waendelee kuendelea kutabiri
Ateba, Ahoua, mmesajili vema msimu huu, lakini bado kama watu hawaridhiki vile.
wao, na sisi hatuwashtumu katika hilo, na tunawaomba wasilizike. Wanaotakiwa kulizika ni sisi Simba wenyewe, sio mtu mwingine yeyote. Lakini Waswahili wanasema siku zote mwenye macho haambiwi tazama. Hawa wachezaji wanaodharauliwa hawa ndio wamepeleka Simba group stage, ambao Watanzania wengi jana wamekaa kwenye video kuangalia, wameangalia Simba inapangwa. Mchezaji wa Simba aliyefikisha group stage ni nani? Ateba yumo? Ahoua yumo? Wamo.
Wamo.
Sasa wao kama wanabeza, sisi tuwashtumu wasibeze, waendelee kubeza. Kuna muda mwingine Waswahili wanasema shetani naye huwa anamkubali Mungu japokuwa asemi.
Shetani nani hapo sasa Kisugu, unamaanisha nini?
Shetani akitembea jua likimpiga, kuna muda akikaa kwenye kivuli anasema bwana, lakini huyu Mungu hatari. Kama upepo tu wa mpeasi ndo hivi, siku kikaa huko peponi itakuwaje? Lakini akishapiga mguu tena juani, akili yake na vile vile anaendelea na ushetani wake. Huwezi ukaikataa timu ya sita kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Huwezi ukaikataa timu moja ya mwakilishi anayewakilisha nchi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Huwezi ukaidharau timu katika kupangwa kwenye poti na pangwa poti 1.
Maana mbabe.
Alafu anatoka shetani mmoja, mimi sikubali, we nani?
Sawa, kwa namna ambavyo unaona kocha Fadlu mwendelezo wake tangia amekabidhiwa kikosi cha Simba, anawapa mwanga.
Mwendelezo mzuri.
Tena sana. Ligi amecheza mechi 5, amewini mechi 4, amesuluhu mechi 1. Very nice. Klabu bingwa barani Afrika amechukua Simba katika makundi nani mzunguko wa kwanza, amepeleka kwenye group stage.
Ilikuumiza pesa.
Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri. Wana Simba wanaendelea kumpa support. Kama unakwenda kucheza ligi kwenye mechi 5, unapata pointi 13, unafunga goli 12, unaruhusu goli 2. Hizi ni takwimu. Wewe achana na mashetani.
Asa nani mashetani Kisugu? Wewe nisimame vizuri. Nani mashetani hapa?
Hizi ni takwimu za mpira. Na mtu yote, mtu wa mpira hawezi kufanyaje? Kuzikataa.
Juma amekwambia hawana experience wachezaji wenu.
No comment, huwa sizungumzii na mtu mimi. Mimi huwa sizungumzii mtu.
Sasa hawa mashetani akina nani hao?
Mimi nakuwa sizungumzii mtu. Wewe ukimuona mtu anakaa katika watu anasema Mo Arena ni uwanja wa mtu kwa sababu unaitwa Mo Arena. Kuna uwanja unaitwa Kaunda ulikuwa unaitwa, watu hawaujui huo. Ulikuwa Rais Kaunda. Sasa hayo mambo achana, huwezi kujadili vitu vidogo kama mecha kwa mtu mkubwa bwana. Misha kwa mtu mkubwa kuna vitu ambavyo naweza kuvizungumza kwenye football. Asilimia 99.9.9 hakuna uwanja wa klabu unaitwa kwa jina la klabu duniani.
Tupe data vizuri.
Nenda kaangalia Emirates, Arsenal wale. Kabla Emirates walikuwa na Highbury. Nenda kaangalie. Usende huko mbali, huko mbali kote. Basi hapa Ndagari shilingi 600, nenda hapo JKT kuna uwanja unaitwa Meja Isamuhyo. Uwanja wa nani wale? Sasa hivi vitu mimi nakaa tena hivi najadili kwenye kamera watu wanasikiliza kweli.
Au uwanja wa Mohamed wa tano ule.
Kuna uwanja unaitwa Benjamin Mkapa, wa mzee Mkapa wa kwake watoto tuwape hati. Sasa hivi vitu Mavara unaniuliza mimi niweze kuhoji? Kuna lika watu wanatakiwa kuzungumza hivyo vitu.
Labda wana mashaka na bosi.
Nasema hivi, kuna umri, kuna lika, kuna wanamichezo waulize hayo maswali.
Wewe muhindi umjui?
Mimi niulize maswali magumu niweze kujua kuzungumza ili Watanzania wapate kufanyaje? Kujifunza. Mimi leo nazungumzia uwanja kuitwa jina la mtu. Umri huu.
Jafeti.
Labda wana mashaka na labda na bosi, labda inawezekana ni hali labda ya muda mrefu haitimiliziki.
Mbona umechelewa, uko wapi?
Baba anataka mashaka wapate wanawe, lakini mashaka ya jirani hawezi kumuondoa baba kwenye system yake ya kuendesha familia yake.
Au mbona umechelewa sana?
Kwa majirani hawezi kutoa.
Umemkuta mtu wa Simba analalamika au mashetani ndo analalamika?
Utatumia muda gani kufika?
Mashabiki wa Yanga.
Ah, basi nenda kazungumze nao malalamiko yao, uende katika sehemu inayostahili watapata haki yao kimsingi.
Sawa. Mmefanya vizuri sana kwenye usajili. Ni kama kikosi kilibadilishwa, na inawezekana pia mashaka wengine ni kwamba ule muunganiko ambao mlikuwa mnauzungumza kwenye hizi mechi zenu tano ambazo mmezicheza, unauona
Jamaa amefika alafu tutamweka sana. Tunafanya vipindi watu kibao.
Mavara, lazima nikiri katika Afrika sasa hivi
kikosi kipo one au bado?
Mimi shamaliza hapa naongea
timu iliyofanya mabadiliko makubwa kwenye usajili ni Simba Sports. Na ili mpira uchezeke lazima combination ya timu ipatikane ili timu iweze kwenda katika malengo yake. Simba kuna vitu viwili ambavyo tumekutana navyo mwaka huu. Moja, tumefanya usajili mkubwa sana kuingiza wachezaji wapya, lakini la pili tumeingiza technical bench jipya. Timu haiwezi kuadapt kwa ghafla.
Au sio ungechukua pikipiki.
Timu inakwenda kwenye mwendelezo, lakini kuna muda lete akili ya kibinadamu.
Lakini ngoja kwanza.
Simba hii tayari inajitafuta. Kwenye mechi 5 za ligi imekwenda kushinda mechi 4, imesuluhu moja.
Au wewe ungechukua tu kabisa.
Simba hii inayojitafuta imekwenda katika mashindano ya shirikisho, imekwenda kumfunga moja vilabu bora katika barani Afrika la Ahli Tripoli. Inajitafuta, ikijipata Simba itakuwaje? Na kuna mwanadamu mmoja ndo mwenye mashaka akisema wanampiga vita kwenye hii nchi.
Sawa.
Kama kweli mnakubali. Alafu nilisikia shetani mmoja aliwahi kusema siku moja, mwalimu kasema baba mwenye busara ni yule ambaye anamjenga psychology mchezaji mwanawe. Hayuko timu mwalimu duniani anaweza kusema kuambia watu timu yangu basi nimemaliza iko sawa sawa. Maana yake tupoambia watu timu yangu iko sawa sawa, wewe unaja tena kwa mwalimu?
Sawa Kisugu bana.
Ah, kabla ya sawa Mavara, wewe tulia. Mimi najua napiga kwenye mshono. Mwalimu anawathibitisha watu timu yangu iko standard, kila kitu imekamilika. Ana haja tena ya kuendelea kwa mwalimu? Hivi vitu vya kujadili kwenye hivi maiki Mavara.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Bana, tarehe 19 naona kama kidogo.
Kabla tarehe 19 kwanza tuna timu ya taifa ya Tanzania.
Sawa.
Mimi nafikiri sasa hivi tumekwenda break kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania.
Mechi
Timu ya taifa na mechi nafikiri tarehe 10 Kongo. Timu ya taifa itakuwa na mechi nafikiri tarehe 15. Mavara, ukitaka habari za tarehe 19 nianze kunitafuta tarehe 16.
16.
Kwa sababu mimi ni Mtanzania wa kweli, naipenda sana timu yangu ya taifa. Kalenda inatuambia sasa hivi tunakwenda break kwenye nini? Ligi imesimama. Maana yake tunaposimama kwenye ligi, tunatoka kwenye ligi tunakwenda kwenye hatua nyingine. Sasa hivi tuko kwenye hatua za timu za taifa. Focus yetu sasa hivi kuangalia namna ambavyo timu inaendaje kufanya vizuri Kongo ili kuhakikisha tunapata nafasi kwenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya AFCON 2025 wapi? Morocco.
Sawa Kisugu.
Habari za tarehe 19 namna mbili tunakwambia njoo tarehe 16 tutazungumza, lakini peleka salamu kwa mashetani. Sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Tutakutana vizuri kabisa. Bana, sawa Kisugu. Mwisho sasa Kisugu. Unajua Yanga wapo klabu bingwa barani Afrika kwa maana hatua ya makundi, nyinyi mpo hatua ya makundi. Wapongeze basi kwa kufika kwenye hii hatua.
Kwa nini unatanguliza? Kwa nini ngoja, ngoja basi.
Ni swala taifa.
Kwa nini unatanguliza niwapongeze? Kwa sababu mimi Mavara nakujua.
Hao wameshajipongeza.
Mimi nakujua.
Ahmed Ally tulipotaka kumoja akasema ngoja nipeni pumzi kwanza, manake hawa wapinzani wanahitaji maandalizi. Lakini upande wa pili majirani walianza na kusherehekea kulukaluka kuwa waliowataka wameingia kwenye mfumo.
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe shekhe.
Yangoswe lolote lile la kusema.
Mwachie Ngoswe. Wao ndo wanaweza wakazungumza kwa nini walikuwa wanaruka ruka. Ila mimi najua kuna muda mwingine kuna mtu unaweza kumuona anacheka lakini analia.
Inakuwaje?
Kwa umri ushawahi kuona. Hoja kuna mtu anacheka machozi yanatoka.
Labda pengine
Hivi asili ya machozi ni fulani kulia?
wanasema pia ikipitiliza furaha asili ni huzuni.
Asili yake. Asili ya machozi ni nini? Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza kumuona mtu anacheka kumbe anafanyaje? Analia. Lakini nimesema ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Sisi kama Simba, target yetu, focus yetu kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho.
Ukiangalia shirikisho ya msimu huu na msimu uliopita, kuna kipi ambacho kwa msimu huu unaona kidogo kimeongezeka?
Mimi nafikiri kuna timu kubwa nyingi ambazo mara nyingi zilikuwa zinashiriki klabu bingwa barani Afrika, nyingi zimeshuka kwenye shirikisho barani Afrika. Leo kuna mwamba mmoja ile CS tunakutana naye, ameshakuwa bingwa wa shirikisho mara 3. Ameshacheza nusu finali ya klabu bingwa mara 2. Na hivi unavyozungumza ndio bingwa wa kwao. Unamdharau vipi huyu?
Constantina shirikisho naye kama kawaida robo finali za kutosha.
Kule kuna mtu anaitwa SR Berkane.
USM Alger.
Kule kuna mtu anaitwa USM Alger. Kule kuna mtu anaitwa Zamalek, ni mtu wa 5 kwa ubora kwenye bara zima Afrika, kwenye nchi 54. Unamdharau vipi? Sisi Simba tudharau shehe. Na kibaya zaidi, sisi Simba tumekuwa kama Wazaramo tu. Ukishagongwa na nyoka pa, ukiona unyasi unafanyaje?
Unaika makini.
Wewe ulisema sauti haitoki hiyo.
Cha mwisho sasa cha kuambia wana Simba kuelekea sasa kuanza kwa hatua ya makundi barani Afrika. Cha mwisho cha kuwasa wana Simba nzio.
Moja ni kusimama kwenye mila yetu. Moja ni kusimama kwenye desturi yetu. Mila ya Simba, desturi ya Simba ni kuisupport Simba. Mimi naamini kila mmoja amesikia. Juzi tulikuwa na mkutano mkuu wa wanachama pale kawaida wa mwaka. Mmoja wa watu waliopata nafasi ya kutoa hotuba, rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, lakini pia ni mwekezaji wa klabu ya Simba. Sina haja wala sina sababu ya kurejea yale ambayo alifanyaje aliyozungumza. Lakini niwaambie wana Simba, moja, kwenda kutimiza wajibu wetu. Sisi ni mashabiki bora kwenye bara zima la nini? La Afrika. Na ubora huu tulipata kwenye mashindano haya yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo kuna vitu viwili tunatakiwa wana Simba kwenda kuvifanya. Moja, kwenda kutetea tuzo yetu ambayo sisi ndio mashabiki bora. Lakini pili, kwenda kuisupport timu kuhakikisha inakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tu. Tarehe 28 mwezi wa 11 tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inshallah tutakwenda kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana na mimi niwashukuru.